Nampa aisukari, nampatia shuga sukari, nampatia sukari, nampatia shuga sukari, nampatia sukari, nampatia shuga sukari, nampatia sukari, nampatia shuga sukari, nampatia.
Mambo bila shaka huko poa, huku mambo ni moto, kumekucha huku mambo yamekaa vibaya kwa bibie Bi Sabra The Brand. Mambo yamekaa vibaya kwa upande wake, si mazuri kwa kweli. Hii yote ni baada tu ya kuachia ngazi. Wewe cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kumbuka hii ni Rau Media, ukisubscribe na ukibonyeza alama ya kengele utakuwa umetisha sana. Bibi Sabra ameamua kuachia ngazi, na kuachia ngazi huku si kwa hivi hivi tu kwa kupenda, bali ni amepewa talaka na mumewe Isihaka Mtoro. Bibi Sabra ameonekana kuposti katika Insta story yake na kuandika maneno kama haya. Ameandika kwa kusema, kuna muda inabidi ifike pahala maisha mengine yaendelee kama Mungu alivyopanga. Ili ipoe lazima iume, na ukiona inauma sana hujue inakaribia kupoa. Hayo ni maneno ya Bibi Sabra. Akaendelea kusema kuwa nakupenda sana my new husband wangu, you are my one and only. No, na we ndiyo sukari yake Sabra Mami the Brand. Nakiri hivyo asubuhi ya leo. Akaweka emoji huku mbele vya makopakopa makisi kama yote. Haya ni maneno ya Bibi Sabra. Hapa moja kwa moja anatuonyesha kuwa Bibi Sabra hanaye bae mpya kwa sasa hivi. Hii yote ni baada ya kupewa talaka tatu na aliyekuwa mumewe Isihaka Mtoro, na sasa hivi ameamua kumwachia nyumba bi mdogo ambaye ni Queen Darleen. Unaambiwa Queen Darleen kwake ni shangwe kama zote baada ya kuona bi mkubwa ameshindwa na ameachia ngazi. Sasa hivi akaona yeye ndiye mama mwenye nyumba mwenyewe. Lakini akaandika tena kitu kingine katika Insta story yake na kusema kuwa mama muuza vijora naye anapendwa jamani. Haya ilikuwa break fupi, kisha kaeka tena vi-emoji vya kama machambo hivi kama kawaida yake. Hapa moja kwa moja hata wewe utapata picha kuwa Bi Sabra sasa hivi yuko na mahusiano mapya. Lakini za chini chini zinasema kuwa chanzo kikubwa cha Bi Sabra kupewa talaka na mumewe ambaye ni Isihaka ni kwamba tunafahamu kuwa Bi Sabra yeye ni mjamzito, na hata mume wake alikofanyiwa interview alikiri kuwa mkewe bi mkubwa ni mjamzito, na mwaka huu alisema mwakani, ina maana ni mwaka huu 2021 kwamba atajifungua. Na kujifungua kwenyewe maana yake si ndo mjamzito, lakini imesemekana hapo hapo hiyo mimba sio ya Isihaka bali ni ya mwanaume mwingine, na mwanaume huyo inasemekana ni shosti yake Bi Sabra. Kwa hiyo Sabra amempola shosti yake mume na ambaye ameweza kumpatia huo ujauzito, na ndiyo Isihaka akafahamu kuwa mimba hiyo sio ya kwake, akaamua kumpatia taraka bibie huyo ambaye ni bibie Sabra. Amepewa taraka na mumewe ambaye ni Isihaka. Lakini pamoja na hayo, Bi Sabra alionekana kuwa katika huzuni sana kipindi hiki chote, mpaka ikafikia wakati akaamua kuhama pale katika nyumba kubwa. Yote hayo mambo yote yanamchanganya, mara kuletewa mke, mara kaona bi mdogo tu kuingia katika ndoa chap, ka mjamzito kabisa, Nehema kawaletea mtoto, yeye bado nini. Kwa hiyo lazima ajisikie vibaya kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo akaona maybe haya yote ni maumivu kwa upande wake, ndiyo akaamua kwamba kuchepuka kumfuata mume wa shosti yake, na ndio sasa hivi ni mjamzito. Sasa sijui kama ni kweli hiyo mimba aliyekuwa nayo Bibi Sabra ni ya huyo ambaye mume wa rafiki yake, ama ni ya mume wake huyu ambaye ni Isihaka Mtoro. Sasa hivi ameamua kumpa taraka, au Isihaka amepewa tu maneno maneno na bi mdogo. Si unajua bi mdogo tena kama anakuchukia, maana tunafahamu Darleen na Bibi Sabra Hawapendani tokea waingie wote katika ndoa, hakuna anayempenda mwenzie. Mara tu ni kurushiana vijembe. Darlin wakati ule alikuwa anamrusha roho sana mwenzie ambaye ni Bibi Sabra, lakini Sabra alikuwa anaonyesha kuumia. Maybe ni maneno maneno ama ni kweli yaliyokuwa nasemekana hayo kwamba hiyo mimba ya Bibi Sabra ni ya mume wa shoga yake. Sabra alichepuka, ndio maana akapewa talaka, na talaka hizo unaambiwa sio talaka moja bali ni talaka tatu. Kwa hiyo talaka tatu kama wenyewe Waislamu wanavyofahamu hapo ni hakuna kurudiana tena. Bibi Sabra sasa hivi anaonekana yuko na furaha tu katika hayo mahusiano yake ambayo ni mapya kwa sasa hivi. Lakini kuna shabiki mmoja alicomment na kusema kuwa Bibi Sabra wanamuonea tu, wala hata hajachipuka wala nini, na hiyo mimba sio chanzo cha yeye kuachwa. Chanzo ni kwamba Bibi Sabra alikuwa ana fedha wakati Darlin na mumewe ambaye ni Isihaka walipokuwa wanadaiwa, ndipo wakaweka bondi gari, wakamwambia Bibi Sabra awakopeshe fedha na Bibi Sabra akakataa. Maanake tunafahamu Bibi Sabra waliuza jumba lao la urithi huko na wakagawana pesa na yeye akawa na pesa zake. Ndipo mumewe Isihaka akamwambia amkopeshe hizo pesa na Bibi Sabra alikataa, akasema kuwa hawezi kushare pesa zake na wasanii. Ndipo Isihaka akaamua kuchukia na akaamua kumpa talaka mkewe ambaye ni Bibi Sabra. Na Bibi Sabra ameonekana sasa hivi kuwa katika mahusiano mapya na mahusiano yake yakiwa na furaha tu, ameamua kuacha kule, hawezi mambo ya kushare na kurushiana vijembe kama kawaida, kama Darlin tunavyomfahamu mtu wa vijembe, lakini sasa hivi ametulia tu. Lakini mashabiki wengine wakatoa comment wakamwambia Darlin aache kujipa moyo sana, kujishebedua. Lakini kwa sasa hivi Isihaka alimfuata mara ya kwanza akifahamu kuwa yeye ni kaka yake na Diamond. Sasa hivi inafahamika kwa wao hawana undugu, kwa hiyo asijishebedue sana, na yeye anaweza akaachwa muda wowote kama mwenzake hapa alivyoweza kuachwa. Jamani, mambo yamekuwa mengi. Lakini Juma Lokole aliandika siku moja na kusema kuwa Bibi Sabra ameamua kuachia manyanga yamemshinda haya, akaamua kuacha kule bibi mdogo aendelee kutawala, yeye kajiamua kujivua na maneno mengi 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 aliyosema yeye Juma Lokole, lakini watu waliyapotezea tu. Hakutaja majina moja kwa moja, lakini moja kwa moja alikuwa anawalenga hawa. Sasa sijui haya maneno wao wanayatoa wapi, itakuwa labda Darlin mwenyewe kwa sababu ni watu wake wa karibu, maybe anaamua kuwafungukia mambo yake ya ndani. Jamani, mambo yamekuwa ni moto sana katika upande huu. Je, wewe nini ni comment yako katika hilo? Una maoni gani kupitia hapo? Unamshauri nini Bibi Sabra? Unamwambia nini Darlin? Wengine washaanza kumwambia hivyo asijishaue sana. Wewe je, unamwambia nini? Hebu niachie maoni yako hapo nami nitapitia. Kumbuka mimi ni Jacqueline Komba na hii ni Rao Media.